Ninaitwa Umaiya Musoma Makilagi, mwenyekiti wa chama cha msingi kinachotoka Uyela, kitongoji cha Uyela, kijiji cha Itegamatwi, kata ya Usoke, wilaya ya Urambo, mkoa wa Tabora. Chama hichi kinajishughulisha na ulimaji wa zao la tumbaku. Ulimaji wa zao la tumbaku, tunalima tumbaku kwa utaratibu ufuatao. Hatuwezi kulima tumbaku mpaka tuingie kwenye makisio, na tumebahatika tulifanya makisio ya mwaka 2024 2025. Makisio haya yakapitishwa na mrajisi msaidizi wa mkoa. Kwanza awali alipitiwa na mrajisi wa wilaya, afisa ushirika wa wilaya aliyapitia mapitio haya, yakaenda kwa mrajisi wa mkoa akayapitia mapitio haya na akawa ametuidhinishia tuweze kupata dola 87,254 na senti 76. Dola hizi zilikuwa kwa ajili ya kupata mahitaji ya ununuaji wa mifuko ya mbolea aina ya NPK na mahitaji ya mifuko ya mbolea aina ya kani na mahitaji ya mifuko ya mbolea aina ya urea na baadhi ya madawa ikiwemo Confido na vinginevyo. Kwa hiyo dola hizi zilikuwa zinachambuliwa namna gani tunaweza tukadumu kwa utaratibu wa kilimo shambani kwa kukopeshwa na benki. Na mfumo uliopo, benki ambayo tulikuwa tumekubaliana nayo kiutaratibu ni benki ya Azania. Toka awali kabisa tunaanza makubaliano, benki ya Azania tuliwaandikia barua tarehe 7 Septemba 2024 ya kuwaomba benki ya Azania namna gani tutakuwa nao kwenye kilimo cha tumbaku. Benki ya Azania wakakubali, tukaanza kufanya nao kazi, tukapeleka makisio yetu, na uzuri wenyewe walikuwa tunakwenda nao hatua kwa hatua. Lakini baada ya hapo tukawa tunaanza na utaratibu mwingine wa kampuni ya Mkwawa namna ya kutugawia mbegu. Kampuni ya Mkwawa ilitugawia mbegu ambazo tulizigawa kwa wakulima na wakulima wakaziotesha kwenye mabedi yao. Mbegu hizo zilivyofikia hatua ya mwisho zikawa zinahitajika kwenda shambani sasa. Lakini cha kushangaza, hatua za mwisho kabisa tarehe 13 Septemba, benki ya Azania wametuandikia barua. Walituandikia barua ya kuwa sisi hatuna uwezo wa kuwahudumieni tena, tunaomba mkatafute sehemu nyingine ya kupata huduma. Mimi nikiwa mwenyekiti naongoza wakulima katika zao hili, serikali haijaturuhusu kuweza kununua pembejeo katika maduka kama tunavyoweza kununua pembejeo ya mahindi, pembejeo ya mazao mengine. Pembejeo hii inapatikana kwa mfumo wa kudhaminiwa na mabenki, na mabenki ndio wanaotusimamia. Walivyotuambia kuwa hatuna uwezo wa kuwahudumia kwa sababu ya mvua za mwaka jana zilikuwa ni nyingi, lakini hali hii ilinipelekea mimi mwenyekiti kuumiza kichwa sana. Nikabidi niondoke niende paka tawini kwao kujua tatizo ni nini. Wakasema bana, utaratibu uliopo sio mzuri, mvua za mwaka jana zimefanya hali kuwa mbaya sana kwa wakulima, kwa hiyo na benki haikufanya vizuri, kwa hiyo imebidi irudi katika mfumo ambao wa kukusanya madeni ya nyuma. Lakini kutokana na mazingira kama haya, sisi tumeshaotesha mbegu shambani, tunahitaji mbolea na tumeshaingia mikataba na wafanyakazi, na bodi ya tumbaku inakiri kabisa kuwa wakulima wapo na wanafanya kazi ya kilimo, hata kama idadi yao inaonekana ni pungufu. Tulikuwa na wakulima 61 wenye TTB namba wakulima 29 kutokana na utaratibu mpaka 27. Lakini kutokana na mazingira hayo ambayo yanajionyesha, sisi tumelia hali, tumeomba msaada kuwa benki wanapotukataa tutakwenda wapi? Kulia kwetu, kuomba kwetu msaada, tukaona sasa tufanye utaratibu mmoja, tuwaandikie chama kikuu barua, chama cha Milambo ambacho ndicho kinacholea vyama vya msingi. Tumekiandikia barua Milambo kuwa tunaomba tujihudumie sasa mbolea, kwa sababu benki wamekataa kutuhudumia na hawajatuambia twende eneo gani.
Tunaomba tujihudumie mbolea. Milambo walitujibu barua kuwa hawana uwezo wa kutuhudumia sisi kwa sababu wao wanahudumia vyama vilivyokopeshwa na mabenki tu, vyama ambavyo vina uwezo wa kuwa chini ya benki tu, vyama ambavyo havina mikopo vitajua pa kwenda. Wao hawana uwezo wa kutupa mbolea. Hivi sasa tupo kwenye zoezi la kupanda mbolea, hatuna. Tumbaku tumekwisha ipandikiza, baadhi ya wakulima wamepandikiza tumbaku shambani, hatuna mbolea. Lakini vyama vingine vimepewa mbolea, sisi hatuna mbolea. Kwa hiyo kutokana na kilio hichi, nilikuwa namuomba Mheshimiwa Rais, yeye ndio mwenye mamlaka ya taifa hili na yeye ndio mwenye baraza la mawaziri, na waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe, kutokana na kufanya kazi kwa weledi mzuri, anao uwezo wa kukaa na Mheshimiwa Rais wakajadili namna gani ya kutusaidia turudi shambani tukalime. Hivi sasa milango ya mbolea tumefungiwa, lakini hivi sasa mbolea hatuna. Mashambani kwetu tumeshapanda miche ya tumbaku, hatuna mbolea. Benki wametukataa, hawataki kutusaidia, na sababu za msingi wamezitoa za mvua ya mwaka jana. Sisi tunahukumiwa kwa mvua ambayo Mwenyezi Mungu ameileta. Hatujui hatima yetu. Tuna watoto tunawasomesha, tunahitaji waende shule. Tuna wakina mama wanategemea katika maisha ya familia. Tuna wazazi wengine wajane wanahitaji fadhila zetu tufanye vizuri katika kilimo. Na mvua za mwaka jana zimetuletea maafa makubwa, majumba yamebomoka, mashamba hayakuwa vizuri. Kwa hiyo tunahitaji safari hii tujipange namna gani ya kurudi shambani ili tuweze kurudisha majengo yetu katika mazingira ya ustawi, mabani yetu katika mazingira ya ustawi. Sasa tunapokataliwa na vyama vya, tunapokataliwa na mabenki kukopeshwa, na mabenki hawatudai, hawajatupa fedha tukashindwa kurudisha. Wamesema mvua za mwaka jana zimepelekea sisi kutokukopeshwa. Ni mvua tu. Kwa Mheshimiwa Rais, benki ni za kwako katika taifa hili, na juhudi tunaziona unazozifanya katika sekta ya kilimo. Watu wa Mtwara umefanya vizuri sekta ya korosho, umewapandishia, na sisi tunaomba Mheshimiwa Rais, kutokana na hili, nikiwa mwenyekiti wa chama ambaye nasimamia wakulima, naomba utusaidie mbolea tuweze kurudi shambani. Tumeshapandikiza mbolea na kilimo chetu tunakaa shambani mwaka mzima. Tuna vibarua tumeingia nao mikataba. Mimi nalima heka 30 na makusudio ya kuzalisha kilo 16,800 na wafanyakazi wasiopungua 20. Kila mfanyakazi ana mkataba wa 1,500,000 kwa mwaka. Hawa wafanyakazi nitawapeleka wapi? Leo benki wanaposema hawatukopeshi. Wafanyakazi wameshaanza kazi ya mabedi toka mwanzo, wanakula chakula kambini, tunafanya kazi ya kulima, wameshasafisha mashamba. Hivi sasa kazi zinaendelea. Leo ninapowaambia hatuna sehemu ya kukopeshwa, wale wafanyakazi wanajua bado wanadai fedha. Kwanza usalama wangu utakuwa ni mdogo, hawatuniamini. Nimewafanyisha watu kazi, leo benki wanakuja kutukataa dakika za mwisho. Tumemtafuta CEO kwa muda mrefu ili alisimamia hili. Haweke moyo wa huruma kuwa wao wamepewa mamlaka ya kukopesha fedha, wamepewa mamlaka kukopesha vyama vya msingi, lakini sasa leo tunaachwa njia panda na tuambiwi tutasaidiwa na nani? Chama kikuu Milambo hakina uwezo wa kutusaidia mbolea. Kimekiri kwa barua, kimesema hakina uwezo, tutafute pa kwenda. Bodi ya Tumbaku Tanzania wamekiri hawana uwezo wa kutusaidia mbolea. Wao sio huo uwezo wa kutusaidia si mbolea hawana. Mkuu wa wilaya hana uwezo wa kutupa mbolea, mkuu wa mkoa hana uwezo wa kutupa mbolea. Mwenye uwezo wa kutupa mbolea Mheshimiwa Rais ni wewe, ndio mwenye dhamana ya taifa hili. Sisi tuna watoto, tuna wazazi na ni wakulima wa taifa hili. Tunategemea kilimo sahihi, kilimo imara, kilimo makini, kilimo chenye kuleta tija katika taifa letu. Tunakuomba kwa mambo mazuri unayofanya Mheshimiwa Rais katika taifa letu, kwa kuwajali wakulima, tunakuomba utusaidie mbolea tuweze kurudi shambani kuweza kulima. Hivi sasa tumeshaotesha mbegu hizi, tumepewa na kampuni ya Mkwawa. Leo benki wanaposema hatukopeshi, hii mbegu tuliopewa tutaipeleka wapi? Benki wanaposema hawatukopeshi, hii mbegu ambayo tumeipewa tutaipeleka wapi? Huu muda ambao tumeufanya tukiwa kambini shambani tunafanya kazi ya kulima, huu muda tutakwenda kufanya kazi gani nyingine? Na tunajua kabisa taifa letu la Tanzania, serikali inahimiza watu wajiajiri na tunajiajiri. Tumetafuta vijana, tumejitupa shambani kwenda kufanya kazi ya kilimo, lakini leo tunaponyimwa mbolea, na kilimo bila mbolea sio kilimo tena. Kwa Kwa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba Mwenyezi Mungu akupe busara na maarifa na akupe washauri wazuri waweze kulipokea jambo hili, namna gani ya kuturudisha shambani. Tumejitahidi kwa njia zote, viongozi wote wajua wameshindwa kutusaidia hili. Sekta ya bodi ya tumbaku Tanzania wameshindwa kutusaidia hili. Mrajisi wa vyama vya ushirika taifa ameshindwa kutusaidia hili kwa sababu liko nje ya uwezo wake. Mabenki yote yako chini ya himaya yako. Ma-CEO wewe ndio unayewateua na ndio unawapa majukumu na ndio unaokuwakilisha. Kule vijijini kuna wapiga kura. Kuna wapiga kura kule vijijini wanahitaji huduma ili waweze kuwa na matumaini na taifa lao. Tunaomba turudi shambani Mheshimiwa Rais tukalime. Tunaomba utupe mbolea Mheshimiwa Rais tukalime, tukafanye kazi kwa natija ya taifa letu. Kwa kweli sina mengi, ningependa kuishia hapa na kuomba maombi mema kwa Mwenyezi Mungu asaidie taifa letu lizidi kuwa na amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.